Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Haki sawa kwa nani? Asiyependa haki. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mimi sina mengi ya kuongea zaidi ya kutekeleza jukumu ambalo nimekabidhiwa punde tu la kukukaribisha, ili sasa kupitia kukaribishwa huko uongee na hadhara hii, na baada ya hapo uweze kuwakaribisha wageni wetu. Karibu sana.
Dar es Salaam ngangari. Makamanda, mbona mmepoa? Makamanda ngangari. Wangapi wanasema tuko ngangari mwaka huu kuwang'oa ACT, CCM na Chadema Dar es Salaam? Nyoshe mkono juu. Nyosha mkono. Nataka waandishi wa habari waone kwamba wanakafu tumejipanga mwaka huu kuhakikisha kwamba Dar es Salaam kata zote tunazichukua na majimbo yote tunachukua chama cha wananchi CUF. Nyosha mkono juu. Dar es Salaam ngangari! Wanaume! Wanawake! Nimalizie nisimalizie? Waliko kule Mtwara tunasema waliko huko mtima du. Kule sisi kwetu Mtwara kule. Wana Dar es Salaam hawa jamaa tumewamaliza mpaka unawatafuta kwa tochi au waoni, hawapo kabisa. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia mimi Maftah Nachuma kama makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, ambaye ni mbunge wa jimbo la Mtwara mjini, nikishirikiana na wabunge wenzangu wote kwa ujumla wao, tumeweza kufanya kazi ya ziada ya kuhakikisha kwamba tunaratibu hadi leo hii tunafikia steji ya mwisho ya kuwakaribisha wageni wetu wakiongozwa na jemedali miongoni mwa waanzilishi wa chama cha wananchi CUF, Mheshimiwa Lwakatare. Nawapongeza na kuwashukuru wabunge wangu kwa kazi nzuri walioifanya. Naomba tuwapigie makofi tafadhali. Mheshimiwa mwenyekiti wa wabunge kazungumza mambo kwa kifupi sana, lakini kwa kweli wabunge wa chama cha wananchi CUF wanafanya mambo mengi sana. Kama nyie wanachama mnavyojua kwamba hiki chama kimekuwa na msuguano kwa miaka takriban 4 hivi. Tulikuwa kwenye msuguano, lakini sisi ni miongoni mwa wanachama ambao tulikuwa mstari wa mbele kupambana kuhakikisha kwamba katiba ya chama cha wananchi CUF inabaki kama ilivyo, na wale waliotaka kunajisi katiba ya chama cha wananchi CUF sasa hivi hawapo, wamekimbia, wako vichochoroni huko. Tumeshirikiana na chama cha wananchi CUF, lakini kama hiyo haitoshi, nishukuru viongozi wangu wa chama, nikianza na wadhamini wa chama hiki, wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba CUF inabaki ilipo mpaka hivi sasa. Lakini kama hiyo haitoshi, tunao wajumbe wa baraza kuu ambao nao usiku na mchana wamekuwa wakifanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba CUF leo hii mpaka tunaifikia kuhitimisha jambo hili ambalo tunasema CUF Renaissance, kwamba tunazaliwa tena upya leo hii baada ya kuileta mashine Mheshimiwa Lwakatare ambaye ndio mwiba kwa chama cha Chadema, mwiba wa chama cha Mapinduzi, mwiba wa chama cha ACT. Leo tumefanikisha wote kwa ujumla wetu. Naomba tuwapongeze wajumbe wa baraza kuu tafadhali. Haki. Lakini kama hiyo haitoshi, ndugu zangu, nawashukuru viongozi wote walioshiriki, wakurugenzi wangu wa chama wakiongozwa na kaimu katibu mkuu hapa Mheshimiwa Kilaghai kwa kufanikisha hili lililofanikishwa leo. Lakini pia watendaji wa ofisi hapa wamekuwa wakijumuika na mapambano usiku na mchana mpaka leo tumefikia azma ya kufanikisha. Na hili jambo lilikuwa ni la haraka haraka kidogo. Niwaeleze tu kwa kifupi kwamba wakati tunafanya mazungumzo na Mheshimiwa Lwakatare tukakubaliana kama MC alivyosema mkurugenzi wangu hapa wa habari Kwamba jitihada hizi zimekuwa zikifanywa na viongozi, kila mmoja kwa nafasi yake, tofauti na wanachama, kila mmoja kwa nafasi yake. Tukakubaliana kwamba ni lazima sisi kama wabunge, ili Watanzania waweze kuona kwamba Mheshimiwa Lwakatare una nia ya dhati ya kurudi ndani ya chama chako ambacho umekiasisi, basi tufanye jambo hili kabla hata bunge hatujavunja tarehe 19 mwezi ujao. Ndio maana tumekiamsha mchaka mchaka haraka haraka. Lakini mimi nisiwe mchoro wa fadhila, ndugu zangu, niwashukuruni nyie wanachama wa chama cha wananchi CUF ambao mmekuwa bega kwa bega kukihami na kukilinda chama chenu usiku na mchana. Leo tumewatangazieni kwa muda mfupi sana, tena kwenye mitandao ya kijamii, hata hatujapeleka tangazo kwenye redio, hatujapeleka hata TV, hatujapeleka. Tukasema tutampokea kiongozi ambaye ni kiongozi mkubwa, ni mpambanaji. Tunaomba wanachama muitike kwa wingi. Kwa kweli mmetufarijisha sana. Tulipofika pale Kosovo, tumefika tawi la Kosovo, kwa kweli tumefurahi sana. Mheshimiwa Lwakatare alikuwa ananiambia kwamba hili ndio tawi ambalo mimi nikiwa naibu katibu mkuu kwanza liliniibua kwa kunipa ushirikiano watu wa Kosovo pale Manchester. Lakini pia tulikuwa wakati ule tukitaka kupambana kwa ajili ya kudai haki, kwa sababu siku zote haki haiombi, haki inadaiwa. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kwamba jumuiya, taasisi za vyama vya siasa zina haki ya kufanya maandamano ya Tanzania, kudai haki, kushirikiza haki iweze kutendeka bila kuvunja sheria na kanuni zilizowekwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Lwakatare akiwa naibu katibu mkuu wakati huo alikuwa akitaka kupambana, basi anawaagiza tu vijana wake wale wa Kosovo, jamani, tunaingia barabarani kudai haki yetu, mko tayari? Kosovo asubuhi wameingia barabarani kuomba haki na kudai haki. Kwa hiyo tunawapongeza sana wana Kosovo kwa kutupokea na bado kumwenzi Mheshimiwa Lwakatare, lakini pia kwa kukipa heshima chama chetu. Na wapongezeni sana, naomba na nyewe wanachama tuwapongeze hawa wanatawi la Kosovo kwa kazi nzuri waliofanya. Ndugu zangu, mimi sitazungumza sana hapa kwa sababu nikizungumza, nikiamua kuzungumza nazungumza masaa 4 5 bila hata kunywa maji. Leo nimewaleta wageni kwenu. Nimewaleta wageni hawa kama ilivyotanguliwa kusema, tunaye Mheshimiwa Lwakatare, na niwapeni salamu za Mheshimiwa mwenyekiti wa chama Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Ana majukumu mengine ya kidunia ya kiuchumi. Kama mnavyomjua kwamba dunia mzima inamtegemea Fulbright visiting Professor Haruna Ibrahim Lipumba, anashughulika na majukumu mengine ya kiuchumi. Akasema, makamu wangu, naomba uniwakilishe kwenye tukio hili. Kwa hiyo haya ninayozungumza ni kwa niaba ya mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, na anasema na anapa salamu, yuko pamoja na wanachama nyie wote, na anamkaribisha sana Mheshimiwa Wilfred Lwakatare na mgeni mwingine aliyoambatana naye ambaye naye pia ni mbunge kutoka chama hiki cha Chadema. Wameamua kuikataa unyanyasaji, wanakuja kujiunga na chama cha wananchi CUF ili waweze kupata haki sawa na furaha kwa kila Mtanzania. Karibuni sana Mheshimiwa Lwakatare na Mheshimiwa Sabrina Hamza Sungura. Kwa hiyo ndugu zangu, jukumu langu ni kuwakaribisha hawa waweze kutoa maneno mawili matatu, lakini kabla hawajaeleza maneno nini hasa kimewasukuma kuweza kuomba ridhaa ya kujiunga na chama cha wananchi CUF, kwa sababu bado hatujawakabidhi kadi hawa, wamekuja kutuomba ridhaa kama sisi chama tukihitaji, tukiwakubali leo hii kwamba wajiunge na chama cha wananchi CUF, tutawakaribisha na tutawapa kadi, lakini wakituomba sisi tutawaambia ya kwetu, tutahitaji ya kwetu waweze kuyafanya. Tunahitaji watu wengi waweze kujiunga na chama cha wananchi CUF, kwa sababu chama chochote ni taasisi, na wale wataalamu wa taasisi wanasema taasisi maana yake ni muunganiko wa watu kuanzia wawili na kuendelea, ambao wana lengo la kutengeneza mikakati, kanuni na taratibu zao kufanikisha lengo lao kuu. Chama cha wananchi CUF, lengo letu kuu sisi ni kushika dola, na kama tunataka kushika dola ni lazima tuanze mikakati mapema huu, kuanzia hapa makao makuu ya Watanzania, makao makuu yale ambayo tunaamini ya kibiashara na kiuchumi ni Dar es Salaam. Tumejipanga vya kutosha, kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, mtu kwa mtu, kurudisha heshima yetu na hadhi yetu ya mwaka 1995 mpaka miaka ya 2000. CUF ngangari, CUF ngunguri, mchana na usiku. Tumejipanga kama chama.
Lakini taasisi yoyote ili iweze kufanikiwa kufikia malengo yake ni lazima iweze kuwa na watu. Kwa hiyo sisi kama wanachama, nitoe wito kila mwanachama atimize wajibu wake kuhakikisha kwamba anatafuta wanachama wengine wapya ili waweze kuunga sera na itikadi ya Chama cha Wananchi CUF ya haki sawa na furaha kwa kila Mtanzania. Tukiwa wengi tutaweza kufanya mengi na makubwa zaidi. Kwa hiyo
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.